Naam, karibu sana katika chaneli hii ya Real Media. Tupo hapa kukupa taarifa za uhakika. Tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unahitaji. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya kupata taarifa hizo. Sasa hapa tuko Arusha moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunakupa update zote katika mkutano wa CAF ambao tumeona rais pia ameweza kutua kutoka pale South Africa. Huu ni rais wa shirikisho la mpira barani Afrika Motsepe, lakini pia yuko rais wa shirikisho la mpira duniani FIFA Gianni Infantino katika pale ukumbi wa kimataifa wa Arusha, jijini Arusha. Sasa kuna swala la UEFA Super League, lakini pia hapa kuna African Super League, CAF African Super League. Unaweza kujiuliza hii iko namna gani? Tutakwenda kuangazia African Super League iko namna gani, na ni jambo ambalo limezungumzwa kwa muda mrefu kwamba kutakuwa na michezo kadha wa kadha katika ligi hiyo ambayo itaanzishwa barani Afrika. Kwa hivyo ni swala la vilabu kuweza kukubaliana na hilo. Sasa tumeweza kupata taarifa kuhusiana na hiyo African Super League. Sasa kwanza tukatizame African Super League ni nini? African Super League ni nini na itashirikisha timu gani na timu gani? Tutaziona baadaye timu ambazo zitashirikishwa, lakini pia itatoa shilingi ngapi pia tutaona baadaye. Kwa hiyo kwa sasa nakukumbusha usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare video zetu popote pale utakapokuwa unazipata. Sasa uzinduzi wa Africa Super League, mashindano haya yanatarajiwa kuzinduliwa rasmi mwezi wa 8 2022 na itashirikisha timu 24 katika nchi za Afrika. Timu itakayoshiriki itapata mgawio wa fedha dola za Kimarekani milioni 2.5, yani bilioni 5 na milioni 750. Kila klabu kuweza kupata dola za Kimarekani dola milioni 11 sasa na bilioni 22 za na shilingi milioni 300 za Kitanzania mwisho wa mashindano. Yani kila klabu itapata pesa hiyo mwisho wa mashindano. TFF kama mwanachama wa CAF kupata dola milioni 1 sasa na bilioni 2 na milioni 300. Sasa hiyo tu ni kwa kifupi jinsi nilivyokueleza kuhusiana na African CAF Africa Super League itakavyokuwa. Naweza kurudia uweze kuelewa vizuri kwamba itakuwa namna gani. Uzinduzi wa Africa Super League, mashindano haya yatatarajiwa kuzinduliwa rasmi mwezi wa 8 mwaka 2022 na itashirikisha timu 24 katika nchi za Afrika. Timu itakayoshiriki itapata mgawio wa fedha wa dola za Kimarekani milioni 2.5 sasa na bilioni 5 na milioni 750. Kila klabu kucheza kupata dola za Kimarekani milioni 11 sasa na bilioni 22 na milioni 300 za Kitanzania mwisho wa mashindano. TFF kama mwanachama wa CAF kupata dola za Kimarekani milioni 1 sasa na bilioni 2.3. Kwa hivyo hiyo ndo mwanzo tu wa Africa Super League. Nimekupa utangulizi wake itakuwa namna gani. Sasa tunakwenda kutizama, je, vilabu gani na vilabu gani ambavyo huenda vikawepo katika hii Africa Super League. Pengine unaweza kujiuliza ni vilabu vipi ambavyo huenda vikawepo katika African Super League. Kuna timu 10 tayari zimekwisha thibitishwa kwamba hizo zitakuwepo katika Africa Super League mwaka ujao, African Super League mwaka ujao. Timu hizo ni kama ifuatavyo: Al Hilal kutoka pale nchini Egypt, Zamalek kutoka Egypt, Mamelodi Sundowns kutoka South Africa, Orlando Pirates kutoka South Africa, Wydad Casablanca kutoka Morocco, Raja Casablanca kutoka Morocco, RS Berkane kutoka Morocco, Simba Sport Club kutoka Tanzania, Yanga kutoka Tanzania na TP Mazembe kutoka Congo. Hivyo ndo vilabu ambavyo tayari vimekwisha kuthibitishwa kwamba vitakuwepo katika hiyo Super League. Vitakuwepo katika hiyo Super League. Kwa hivyo tusubiri kuona sasa kama kutakuwa na vilabu vingine vitaongezeka hapa Tanzania, lakini kwa sasa vilabu ambavyo vitashiriki ni hivyo vimeshatajwa kwa upande wa Tanzania. Africa Super League yupo Yanga, yupo pia Simba, hatujaona Azam na vilabu vingine ambavyo kama vitakuwepo. Kwa hiyo sasa ni kusubiri tu kuona, lakini hivyo ndo vilabu ambavyo vitakuwepo. Kwa hiyo pesa zake ndio zitakuwa hivyo kama mgawanyo nilivyokuambia, mgawanyo huo ambao nimekwambia.
Huo katika African Super League. Hakuna taarifa nyingi zaidi zilizoweza kutolewa na CAF kuhusiana na Africa Super League leo, lakini wao wamesema kwamba wataandaa mkutano na waandishi wa habari kwa siku zijazo kwa ajili ya kuzungumzia mfumo mzima na ushirikishwaji. Hao ni CAF African Super League. Kwa hivyo ndio mgawanyiko na huo ndio ufafanuzi kuhusiana na Africa Super League ambayo itaanza mwakani mapema tu mwezi wa 8. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, na nimekutajia vilabu ambavyo pia vitakuwepo katika hiyo ushirikishwaji huo African Super League. Nimekwisha kukutajia, iko Dar es Salaam Young Africa, yuko Al Ahly, yuko Zamalek, yupo Wydad Casablanca, ipo Raja Casablanca, ipo pia TP Mazembe, yuko Simba, yuko Yanga kutoka Tanzania. Hizo vilabu ambavyo vipo hapo, lakini pia pengine huenda vilabu hivyo vikaongezeka kutokana na namna ambavyo mahitaji ya ligi hiyo. Lakini kwa sasa ni hizo tu taarifa ambazo tumekuletea kutoka hapa Real Media, tukiwa katika ukumbi huu wa kimataifa wa vikao ambavyo vinafanyika hapa, ukumbi wa kimataifa, vikao vinafanyika hapa cha shirikisho la soka barani Afrika. Yuko hapa rais wa FIFA Gianni Infantino, lakini pia yupo rais wa soka barani Afrika. Infantino mwenyewe amesema kwamba anashukuru kwa Afrika kwa kukubali Super League. Yeye anashukuru kwa kukubali Super League kwa kuona kwamba Afrika sasa inafanya mageuzi makubwa katika soka, kwani Super League itasaidia vilabu vingi kuweza kushirikishwa katika kombe hilo, kwani kama unavyojua vilabu vingine vinashindwa kushiriki katika makombe mengine kutokana na ushindani uliopo, lakini pia kutokana na uchumi na ukata. Lakini sasa hiyo Africa Super League itasaidia vilabu hivyo, kwani tayari Super League hiyo kutakuwa na pesa ambazo zitatolewa. Kama nilivyokuambia, nimekupa mchanganuo ule tu swala la kifedha hapa. Ngoja nirudie uweze kuona swala la kifedha lilivyo hapa katika hii Super League ambapo vilabu vitafaidika sana. Vilabu vitafaidika sana. Ni kwamba timu itakayoshiriki, kwa maana kwamba ukishataja tu kwamba wanashiriki, wao watapata shilingi dola za Kimarekani milioni 2.5, sasa na bilioni 5 na milioni 750. Kwa kila klabu kuweza kupata dola za Kimarekani milioni 11, sasa na bilioni 22 na milioni 300 mwisho wa mashindano. TFF kama mdhamini na kama mwanachama wa CAF naye atapata dola milioni 1, sasa na bilioni 2 na milioni 300. Kwa hivyo hizo ndo pesa ambazo watazipata. Kwa hivyo vilabu vitafaidika kupitia hiyo. Kwa hivyo mambo ndivyo yalivyo. Sasa tusubiri kuona mambo yatakuwa namna gani. Hii ni Real Media, ni sehemu sahihi ya wewe kupata taarifa mbalimbali zinazotokea ndani na nje ya Tanzania. Usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media pale pale ulipo, lakini unaweza ukatufollow katika mitandao ya kijamii. Instagram tunatumia jina realmedia_online, lakini pia Facebook tunatumia jina la Real Media. Kwa sasa tukuache uendelee kutizama video zinginezo na tutakupa update zote kuhusiana na African Super League. Bye bye.